Lala kwenye maumivu, moyo wake umechoka, hauamini tena mapenzi. Amefungia roho kwenye chupa kama mwanzo uliojaa machozi. Lakini ndani ya nyumba hii ndogo, Anitha anatembea taratibu. Anamwangalia kwa jicho la huruma, anasema huyu mtu anastahili kupendwa tena. Oh. Anamwekea mitego ya upole, sio kumdanganya, sio kumuumiza. Ni mitego kumtuliza moyo, kumtoa kwenye maumivu ya jana.
Imekuwaje? Umedumbukia kisimani? Umeanguka au imekuwaje na ndoo haina maji?
Mama, sio mtoto wako Muki huyo. Yaani mama, mimi Muki ipo siku atakuja asababishe mimi nife kabisa. Nimeenda huko kisimani. Nimekutana na kile kidem chake kile, Kivanessa. Nimemweleza kwa yule binti akatoa kanitolea matusi kakutukana hadi wewe. Ndio tukapigana, kupigana amenipiga.
Na wewe hilo jicho unalomwangalia alichofanyiwa wewe unafurahia?
Mama, huyu sikakutana na Vanessa kule kampiga huyo.
Kaka bana.
Ai, sio utaniua mimi. Ah, ndo maisha ndugu yangu. Okay, sawa.
Hivi una story kiasi hicho wewe?
Hmm?
Una story.
Okay, sawa bwana. Tuachane na hayo. Leo sijakuitia hicho. Nimekuitia habari nzuri kabisa.
Ha. Ehe. Habari gani hiyo?
Ya. Leo nilikuwa ofisini na rafiki yangu. Akaniambia anahitaji mdada wa kazi. Nikaona nikuite. Kwa hiyo kazi ndugu yangu umepata.
We. Usiniambie.
Kabisa.
I say, kaka, mimi nashukuru sana. Yaani naona unanipambania sana. Kwa hiyo yani sina cha kukulipa kakaangu.
Lakini sasa ya rafiki yangu anahitaji mdada wa kazi kumsaidia mambo ya kufua, kupika, nini, si unajua? Sometime anatoka kazini amechoka.
Ah, hebu nikuulize kitu. Hivi huyo bosi ana mke?
Ni story ndefu kidogo. Alikuwa naye lakini kwa sasa wameachana.
Alichofanyiwa wewe unafurahia? Unafurahia na kuuliza? Wewe unajipa majukumu ya kusomesha kahaba, malaya aliyoshindikana mtaa wote. Una hela gani za kumsomesha?
Mama.
Hebu nisikilize kwanza niongee. Mama nini? Hivi nilizaa mataila? Nilizaa watoto wasiokuwa na akili? Unajipa majukumu ya kizee, unasomesha mtu kahaba aliyoshindikana dunia nzima. Hivi mimi naona kama mmenichosha. Mmenichosha, nimewachoka. Fanye mwende kwa ndugu zenu Dar es Salaam. Sihitaji mtu yoyote hapa kwa ujinga ulionao.
Mama.
Mama nini?
Mbavu mkubwa wewe. Mtoke mimi hapa. Unamng'ang'ania kahaba wa nini? Nasema toka.
Sasa mama, nasema hivi, mtake msitake, mimi nitamsomesha. Afu na wewe. Wewe Nakutamani.
utamfanya nini? Fanya mshenzi mkubwa wewe. Hivi kwa nini nateseka kwa ajili ya hii mitoto?
Kwa ndo maana nahitaji mdada wa kazi wa kumsaidia kazi ndogo ndogo kama hizo.
Aha.
Kwa hiyo mtakuwa wawili, yeye na wewe.
Kwa bosi hana mke.
Yeah, of course hana mke.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na nimekubali. Yaani kwa jinsi ninavyotaka hiyo kazi, hata uniambie leo niko tayari.
Kweli? Sawa.
Vipi kuhusu malipo hapo?
Nilijua tu. Lakini usiwaze sana kuhusu malipo. Ya, rafiki yangu ana mbambamba kabisa. Njugu anazo.
Basi mimi nipo tayari kabisa. Yaani nataka mniambie leo, mimi naenda.
Siwe na haraka sana. Nipe muda kati ya kesho, kesho kutwa, ya hizi siku za hapa katikati. Nitakupigia simu.
Jamani kakaangu, unanipambania sana kakaangu. Yaani sijui hata nikulipe nini. Ah, sasa umekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Sasa kaka, mimi naomba niondoke. Maana tunajua tena kula mpaka tukimbie.
Anita, mara hii umechoka kucheka na kaka?
Hapana, sio hivyo kaka, sio hivyo. Isipokuwa tu muda. Kwa lazima niende nikapambane pambane kidogo angalau nipate riziki ya usiku.
Oh. Sawa, ila namba bado natumia namba yako ile ile?
Eh, ile ile.
Ambao wanakutumia tumia.
Eh, ile ile.
Okay, sawa, usijali. Nitakutumia chochote kile.
Kweli?
Ya, ili uweze kusukumia siku ya leo jioni.
Jamani kaka, nashukuru sana.
Usiwaze, ni jukumu langu kusaidia. Amina.
Sasa mimi ngoja niondoke.
Ya.
Yes.
Sawa, lakini sikusindikizi.
Hamna shida.
Maana kuna oda hapa na najaribu kuzirekebisha rekebisha zikae sawa. Si unajua mambo yetu.
Hamna shida kaka, mimi naondoka.
Eti?
Tutawasiliana.
Haya, karibu damu. Okay, sawa. Takutafuta muda wote.
Sawa.
Haya, sawa.
Najua utashtuka mdogo wangu. Mimi nimeondoka, nimeenda mbali sana, na nyumba ile kubwa ya wapangaji kule nimeuza pamoja na mashamba yote. Nyumba ambayo nimebakiza ni Hiyo ambayo tulikuwa tunaishi. Nakutakia maisha mema, na kama utafanikiwa kwenda huko chuo, nakutakia maisha mema na masomo mema. Ni mimi dada yako Cecilia.
Nimefurahi sana kwa hichi kitu tulichokifanya. Vipi, kila kitu umeshakamilisha?
Nimekamilisha kila kitu, mipango yote tuliyopanga imeenda sawa. Nimeuza mashamba yote na nyumba ile ya wapangaji nimeuza, nimebakiza nyumba ambayo nilikuwa naishi mimi na mdogo wangu. Hata hivyo na yenyewe nimebeba hati ya nyumba.
Okay, vizuri. Vizuri sana kwa sababu umetekeleza kitu ambacho nilichokwambia. Si unajua mimi ni mtu wa mipango. Yeah, asante sana kwa kuniamini kwa sababu si unajua tena ndugu. Kwa hiyo kwa sababu umefanya kila kitu ni vizuri sana.
Sawa. Lakini tunaenda wapi?
Tulipoianza safari yetu ya mapenzi sikuona urefu. Muki, mimi naona mimi na wewe basi. Najisikia vibaya kwa sababu nakupenda. Basi Muki, basi.
Tunaenda Arusha kwa sababu Arusha kule kuna braza yangu ambaye anafanya biashara ya madini ambayo ni kota. Kwa hiyo tukifika kule na mtaji wetu ni rahisi sana sisi kuendelea na mambo yetu. Kwa hiyo hiyo nyumba ambayo imebakia hiyo iache, alafu vitu vingine mimi nitakwambia.
Sawa.
Naumia kwa sababu mimi ndo nimekuwa chanzo cha familia yako kugombana na wewe.
Vanessa, pole sana Vanessa. Wanaume huwa hapewi pole, huwa anapewa moyo na kupongezwa. Vanessa, sijakwambia kuwa nimeshindwa. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Muki, nimekuwa kikwazo katika familia yenu.
Nimefurahi kusikia hivyo, maana vitu unavyoviongea na jinsi ulivyo ni tofauti. Una mawazo mazuri sana.
Usijali kwa sababu leo hapa tupo, usijali kabisa.
Sawa.
Mama, si unajua mambo ya yote afu siku bado mrefu. Kwa hiyo tunaagiza tu nyama ndani au tunaenda kaunti?
Tusiende huko, yani tukae nyumbani tu tuagize.
Okay. Vizuri.
Nisamehe sana. Nakupa mzigo ambao unashindwa kuubeba. Kuanzia sasa, naomba uachane na swala la kutafuta pesa kwa ajili ya kunisomesha. Mama na dada yako wanakutegemea sana. Tafuta pesa kwa ajili yao na sio kwa ajili yangu. Inaniuma sana. Inaniuma Muki.
Sawa Vanessa, lakini hakuna mtu anaweza kubadilisha msimamo wangu kwa sababu nakupenda.
Anita, nimependa.
Umependa nini?
Nimependa umeenda kizungu bwana.
Ah, kawaida tu.
Ya, umezingatia muda.
Kumbe nimewahi.
Ndio begi lako hili? Ya, safi sana. Lakini kabla tujaondoka, kuna kitu nilikuwa nataka nikuongezee. Umeona?
Kitu gani hicho?
Ya. Kuhusu nchi inayokupeleka. Usiwe na haraka sana na lengo letu. Sawa? Sijui unanipata hapo? Ya, kwa sababu ukiwa na haraka sana atashtukia nchi yetu.
Ndio kijana wangu, kama ulivyokuja kuomba fedha kwa ajili ya Kusoma elimu ya juu. Ulivyoniambia mimi nilijitahidi sana kutafuta kwa ndugu jamaa, lengo kubwa usome. Kwa nilipata fedha ambazo nakuazima, sikupi bali nakuazima. Bahati nzuri serikali yetu inatoa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Mikopo itakapoanza kutoka, basi urejeshe taratibu. Sisemi mikopo itakapotoka urejeshe moja kwa moja kwa wakati mmoja, hapana. Mikopo inatoka awamu kwa awamu. Kwa kila unapopewa mkopo unarejesha taratibu. Lengo kubwa ni kurudisha fedha yangu. Mambo yote ni elimu. Mwanangu kasome. Kasome. Maisha ni elimu. Bahati mbaya shuleni kuna vishawishi vingi. Epukana na vishawishi vya wanafunzi wenzako. Umefuata elimu, kasome.
Umeona?
Hivi kweli kaka nitaweza? Maana akili zangu mbili.
Hapo yani nilikuwa na wazo moja. Nikipiga simu sawa, ukisema bosi wangu hana shida, hana tatizo kabisa, tajua yupo, takata simu. Lakini kingine hapo ya tutazungumzia mshahara.
Na mimi nilikuwa na hivyo.
Umeona eh? Kumbe akili tumeendana. Ya, utasema mshahara bado sawa. Ya, ukizungumza hivyo mimi nitajua hayupo, tutaendeleza mawasiliano yetu. Ya, ila ukizungumza tu kwamba bosi hana shida, nitajua yupo.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Make sure nakutegemea.
Hamna shida kaka, mimi sitokuangusha.
Ya, kwa sababu yule jamaa bwana, moyo wa wanawake, moyo wa mapenzi ameshaufunga. Sawa. Ya, kwa hiyo inatakiwa ufanye juu chini ya kuweza kumteka. Mimi nataka kuoe kabisa. Sawa. Nadhani ushanielewa. Naomba tuondoke. Tuokoe muda.
Matumaini yangu makubwa utafanikiwa. Sasa inawezekana ukashawishika nini? Hapana. Na baada ya mikopo kuanza kutoka, basi jitahidi kuwa mwaminifu. Mara nyingi fedha wengi wanabadilika, usibadilike. Rejesha taratibu, baadaye maisha yataenda. Lakini kubwa, kasome mwanangu. Maisha ya sasa bila elimu huna maisha. Na kama nilivyokuambia, naendelea kukuambia kwamba epukana na makundi shuleni. Shuleni kuna vishawishi vingi. Sasa hizi kuna watu wanajiandaa kuandamana, makundi hayo sio mazuri. Epukana na makundi hayo. Epukana na maandamano. Maandamano hayana faida, maandamano yana hasara. Na imani ujumbe umefika kwako. Tekeleza haya, utafanikiwa. Haya mwanangu. Fedha hizi.